Barabara hizi zina reserve, wananchi hawaruhusiwi kulima kwenye barabara kwenye reserve. Ni makosa, ni makosa, na matarajio yetu ni kwamba itakapofika tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 kazi hii itakuwa imekamilika kama hakutakuwa na changamoto zozote ambazo zitajitokeza kama mvua na vitu vingine. Na isitoshe ndio tunaifungua hii barabara. Kwa hiyo tunawaasa waache kupanda pembezoni mwa barabara.
Tuko kwenye barabara inayofungua kati ya Kabuku kwenda Sambogo. Hapa palikuwa ni porini, lakini kuna watu wamelima mashamba makubwa, hasa mashamba ya mkonge. Kuna watu wanaweka zaidi ya 1000, eka 500, eka 300, eka 20, eka moja moja. Kwa kweli wananchi kwa walihamasika sana na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo tukaona ni muhimu kupasua hii barabara ili waweze kutoa mazao yao. Kwa kweli tumemwomba mama na mama amekubali kutupa pesa milioni 146.5 kwa ajili ya ufunguzi wa barabara hii ya Kabuku kwa Sambogo.
Na hata kama mtu usiku hivi, hata kama ni mtu kashikwa na uchungu, yani wawaza kwamba mimi hapa nitapitaje mpaka mfike kule hospitali. Lakini kwa sasa hivi kidogo twashukuru, bado haijaisha, lakini twashukuru ina urahisi kidogo. Hata juzi nimepeleka mzazi hapo kituo cha afya, naona nimeenda kwa mara moja na nimewahi kufika.
Tulikuwa tukipata shida sana kuhusu, yani hata ukitaka uende sokoni, uende kule mjini, inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tunashukuru, twamshukuru sana mama, mbunge wetu, diwani wetu hapa. Tunashukuru sana kwa kazi iendelee kutengenezwa vizuri, barabara yetu iwe nzuri.